Kipindi ulikuwa wanasema Dully ana miayusho, anajishebedua sana, lakini mwisho wa siku wale wale ndo unamkuta YouTube, unamkuta kanunua ngoma, kalipa show.
Alafu unajua zamani nilikuwa hivyo kweli.
Mm.
Nilikuwa najishaua kweli.
Alafu ulikuwa unamaanisha.
Lakini sasa umri unapozidi kwenda, umri unapozidi kwenda unakuwa mtu unaacha vile vitu sababu ushakuwa mtu mzima sasa, miaka imekwenda na watoto wangu wameshaanza kuwa wakubwa.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo nafikia muda inabidi ni chill, niwe sasa ni settle, niwe mtu mzima.
Okay. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya makusudi na ulikuwa unajua unafanya nini Dully?
No, hapana, sikuwa na mimi mamangu, familia yangu ambao wameniona wakati nikiwa mdogo, wananiambia nilikuwa mtoto mtundu sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa mtoto mtundu sana. Sasa kwa hiyo mpaka nimekuwa wanasema kabisa kwamba Dully sasa amekuwa
Mm. Amekuwa mpole, kaacha yale mambo alikuwa anasema sio anajishaua.
amekuwa mpole, amekuwa mstaarabu.
Sasa hivi actually kiukweli kabisa kuna muda ulibadilika mpaka ukasema Dully kwa ni vipi? Nani kamsanua?
Inafikia muda tu inakuja unapoona, unajua binadamu ambaye umelelewa kwenye maadili ya kidini au sehemu ambayo ina watu ambao wanajiheshimu, unafikia muda unapata elimu kutokana na kumbukumbu yako.
Mm. Mm. Mm.
Unapokumbuka kwamba wazee wangu walinifundisha nini na nilitakiwa mtu mzima kuishi vipi, mtu mzima anatakiwa kuishi vipi, basi utajirekebisha na utakuwa mtu mzima tu.
Mm.
Lakini kama utakuwa umelelewa kwenye maadili ya kawaida, maadili tu ya kishenzi shenzi, kumradhi kama nimetukana.
Mm. Ah, ashakumsima tusi.
Kwa hiyo huwezi huwezi kusanuka.
Mm.
Lakini kama umelelewa kwenye maadili mazuri, basi utakumbuka inshallah, utasema wazee wangu walinifundisha nini, acha niwe mtu mzima.
Mm. Mm.
Kwa sababu watoto wangu wakubwa, mtoto wangu wa kwanza miaka 14 karibu.
Mm. Ah, na unajua mara nyingi sana hasa wa kiume huwa tunahisi watabadilika kwa sababu labda amepata mtoto, labda kaoa. Wewe kubadilika kwako kulitokea kipindi gani ambacho tayari ndio ulikuwa umeoa ama ndio umepata mtoto?
Mimi sijaoa na japo ndoto zangu ni kupata mwanamke nioe, lakini sijaoa, ila nimebadilika kutokana na watoto wangu kuwa wakubwa na kuwa na elimu ya social network.
Okay. Oh. Ah, okay. Kuna vitu ambavyo wasanii wanavisema kwenye muziki, kwa hiyo kwenye uandishi wao, ambavyo watu wazima akisikiliza anaelewa kwamba hapa Dully alikuwa anamaanisha kitu fulani hapa cha kiutu uzima zaidi. Alafu mtoto wako atakuja kuwa mtu mzima, alafu atakuja kusema ah, kumbe mshua alikuwa anamaanisha kitu kama hiki. Au hofi vitu kama hivyo baadaye.
Hicho si kitu kikubwa.
Mm.
Kitu ambacho nahofia tu siku moja nilale na msichana ambaye hana adabu anipige picha nikiwa mtupu, alafu mwanangu aje kuziona baadaye.
Oh yes.
Lakini kwa kitu kama hicho kukizungumza si kitu kibaya.
Mm.
Kuna watu wamekufa ma legend na wameacha watoto wakubwa tu na wamekufa na heshima zao, wakina Remmy Ongala. Mbona kuna nyimbo walikuwa wanaimba huko wanatukana, tena wanatukana kabisa, lakini ukitaka kuzungumzia watu waliokufa kwa heshima kubwa na nani kumbukumbu ni Remmy Ongala.
Eh. Remmy Ongala.
Japo aliongea ile kutokana na wema, alisema kuhusu wema, kumtendea mtu wema, sawa, na akatukana.
Mm.
Kwa hiyo wema aliusema kwa vile unamtendea mtu wema, mwisho wa siku anakubadilikia, anakuwa hana tena akumbuki ya nyuma. Kwa hiyo akatukana wema, wema baba baba hivyo akatukana.
Wema. Eh, eh.
Kwa hiyo vitu kama vile vina mtu anaangalia na tusi lenyewe limetukana kwenye njia ipi.
Okay.
Yeye kamtukana mtu maksudi au kamtukana mbaya wake. Unajua unaweza kumtukana mbaya wako mbele ya kadamnasi au mbele ya watu au watu wakasikia, ni kosa lipo kwako hata kama yeye alikukosea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama unakemea kitu, hutaki kitu unataka kitu kizuri kimegeuzwa kibaya, ukakikemea kiwe kiendelee kuwa kizuri na ukatukana, basi hapo utaonekana ni binadamu tu.
Mm. Mm. Na muda mwingine.
Sawa sawa na uongo.
Okay.
Kuna uongo unaweza kuongopa, kama kuna shia anasema unaongopa kwenye vita ili kuokoa wenzako, ufe peke yako.
Mm. Mm.
Uongo mzuri.
Okay.
Unapojua wenzako wamejificha sehemu, ukasema kwamba jamani niko peke yangu, hamna mtu mwingine, wakakuwa peke yako wenzako wakati nani, huo ni uongo mzuri, hata Mungu anakupeleka peponi.
Mimi hakuna mtu hapa. Ushujaa pia. Sababu unaweza kuambia mtu
Je, kuokoa uongo wa mke, kuweka vizuri wake zako kama ulioa wake nne, au mke wako kumtengeneza akiwa nani, hata kama kapika chakula kibao ukamwambia hey baby umepika chakula kizuri, kumfurahisha.
kuharibu. Mm.
Mungu anapenda.
Kutengeneza mazingira mazuri.
Mungu anapenda sana.
Okay. Ukidanganya kutengeneza, lakini ukidanganya kuvunja, I make sense.
Kabisa.
Lakini tulishai kuzungumza kipindi fulani, tukazungumzia kuhusu wewe kuwa na sijui, yani wewe huoni kama unapoteza kitu Wewe unaona kama yani, let me do it.
Ndio.
Una roho fulani nzuri ya kutaka kumsaidia kila mwenye kipaji na ukafikiri wewe unaweza kumsaidia.
Ndio.
Tunaomba turudie tena. Unafikiriaga nini ukifikiria kumsaidia mtu bila kujiwekea vipimo kwamba nimpatie kidogo? Yaani unaweza kumpatia mtu to the fullest kwamba chukua, kama ikikusaidia ikusaidie mbele ya maisha yako.
Katika maisha, kwanza maisha ya binadamu si makubwa sana. Ni maisha madogo. Yaani ingekuwa maisha makubwa basi tungekuwa na wazee wengi tu hapa, kina Mzee Nyerere tungekuwa nao bado, lakini maisha ni mafupi sana. Na ndio maana hata Mwalimu aliishi kwenye miaka 77 huko 70 na ngapi akaenda. Kuna watu waliishi mpaka miaka 100 na kitu, kuna bibi mmoja aitwa Bi Shose juzi kazikwa juzi, ameishi Moshi huko. Kaishi miaka 130. Amekwenda, lakini 130 bado ni midogo sana. Kama kuna watu walikuwa wanaishi zamani, kuna watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 2000 enzi hizo.
Miaka 900.
Kwa sasa hivi maisha yamekuwa mafupi sana. Huwezi jua mimi nafanya dhambi ngapi namkosea Mungu, lakini huwezi jua Mungu anaweza akanisamehe dhambi zangu kwa msaada wa mtu tu kumsaidia. Sawa, awe mkubwa awe mdogo, awe mrefu awe mfupi, awe na vyovyote vile, mi huwa nasaidia. Mi rafiki yangu kila mtu. Kila mtu naweza kumsaidia, kila mtu naweza kumsaidia kadri vile ninavyoweza, japo kipato changu si kikubwa, japo sina msanii ambaye sina kipato.
Okay.
Unajua kuna wasanii wengine wana vipato, ila msanii mimi sina kipato. Kwa hiyo naweza kumsaidia mtu kutokana na vile uwezo wangu ulipofika.
Okay.
Sawa, atatokea mara nyingi nasaidia wengi japo kipato sina, lakini wanapata wenye vipato wanawachukua na kuwapeleka mbali. Lakini mimi nilipowafikisha pale ndio uwezo wangu, wale wenye vipato wamewaona, wamewachukua na kuwafikisha mbali.
Ukawasaidia kutoka pale.
Ndio.
Da, asante sana, lakini da unaongea vitu mpaka nasema nahitaji kuwa mfano, nahitaji kujifunza kitu kutoka kwa Dully. Ikiwezekana hata mimi nianze kuwasaidia.
Hata Martha anasema anatamani kuwa Dully.
Kwa hiyo sote tunatamani kuwa Dully, au sio? Bana, karibu sana. Kwa yule ambaye ndo kwanza unafuatilia, tumepiga story na Prince Dully Sykes ambaye kwa Bongo ni brother man, lakini ana vitu fulani vizuri vizuri mpaka tumefika hatua kuweza kupiga naye story. Ni mmoja wa Wakongo Tanzania kimuziki, lakini pia wameingia kwenye upande wa production na pia wanazidi kufanya vizuri kwa sababu P-Funk aliwahi kusema kwamba kati ya producers ambao anawakubali kwa Bongo, ingawaje hawakujitambulisha kama producer, ni Prince Dully Sykes. Kaja na mgeni studio na tunaweza kupiga naye story kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza anaanza kutoa baraka zake kwamba I bless you, may God bless you, nenda mbele huko katafuta ambacho nakitafuta. Welcome to the studio.
Thank you.
I might be knowing you, but you have to let me know who are you.
Asante. I'm Martha Joseph. I'm from Holland.
Okay.
Living in Holland, also from Tanzania. And I'm a musician, I'm a singer and songwriter. And I'm here to make music in Tanzania.
Okay. You are beautiful too. Do you know that?
Thank you. Asante.
Thank you.
She's so beautiful.
Yeah, so I don't know, maybe Prince Dully can do something else, which is not something.
Thank you.
No.
Oh no, I'm kidding.
Unajiua.
I'm just joking. I'm joking. I'm kidding.
Oh, I'm used to it.
Welcome to Dizzim Online. And before we go further, I would like to know what do you think about Bongo Flava music, the way you see it, the time you found yourself like you have to do music and you're in Tanzania.
Thank you. Yeah.
Okay.
I love Bongo Flava. That's the whole one of the reasons why I'm doing music here, because I really love it since I was really young. I always listened to it. And I think it's growing so much in this, no, it was already in this country, but it's growing so much, and there are so many amazing artists here who make such good music. So yeah, I don't know. I just love it. It's good.
Okay. When you listen to Bongo Flava, what do you get in your mind? Do you feel that Swahili, the accent we have, whatever we write?
It makes me happy. It makes me happy. It makes me very happy.
Okay.
When I don't always understand it because it's Swahili, but I try, I ask like people around me to translate it for me because I really want to know what people sing. And I don't know, it just makes me happy. It's beautiful music. It's good music. It's danceable music.
Okay, so now you decide. You have to decide. We need you. We need you into Bongo Flava because you can be something bigger and later in some few years to come, maybe, because I can see you got potential already.
Thank you so much.
And how came up you to meet the brother man himself here?
That was through someone else, actually. I came here, what was it? I think 2 years ago. I just wanted to get to know the music industry in here. I wasn't planning on anything yet. I just wanted to get to know the music industry. And through some people, I got to meet Dully, and that was, I think, yeah, 2015. And I had to sing for him, and that was for me, it was super, super scary because I knew Dully Sykes, and for me that was a big thing. And we started singing, and he wrote actually a song for me because I wanted to do a song in Swahili, and I can write, but not in Swahili. So he wrote a song for me, and then back then with a friend of mine. And I don't know, since then we kept working because there was a good vibe in the studio, and the music we made was good. So I don't know, we kept working.
Okay, let me get back to the man himself, Prince Dully Sykes.
Ndio.
Wewe ulipokutana na huyu alikuwa amazed kwa jinsi ambavyo anaweza kaimba?
Kwanza Martha siku ya kwanza namuona.
Unamuona?
Siku ya kwanza namuona Martha.
Okay.
Nililetewa na mtoto wa cousin sister wangu. Ambaye pia ni wanasema assistant manager wake.
Okay.
Alivyoniletea Martha, si, unajua kuna wale wazungu fulani ambao kuimba si sana na kuna wale wazungu wanaimba sana.
For sure.
Kwa hiyo mi nilipelekea kwamba huyu mzungu amekuja ni mzungu ambaye si mwimbaji sana. Lakini niliposema kwamba waliposema wanataka kuandikiwa wimbo, nikawaandikia, nikawapa na beat waende nayo. Walivyorudi nilishangaa kitu ambacho wamekuja kukifanya.
Before kuimbia.
Yes.
Okay. Then you got surprised. You actually got surprised for what you did. So I think from there, the way you used to do to help people, that is the point where you decided to come up with the art. So now we have you here. And can you share with us what you sang in that song a little bit before we go further? Can you share with us what you wrote and you sang that time? Maybe also people, we can surprise them. We can surprise them right now.
Oh, you want me to sing?
Yeah, you can sing a little bit.
Okay. I can sing. That's no problem. Let me sing like an old song. Let me see. Uwe na kipato, siwe nachojua mimi ni wako. Hujafika kidato, limo huna bado mimi ni wako. Uwe na kipato, siwe nachojua mimi ni wako. Hujafika kidato, limo huna bado mimi ni wako. Bwana we, Bwana we nakupendwa, Bwana we. Bwana we ninachotaka kupendwa, Bwana we. Bwana we nakupendwa, Bwana we. Bwana we na.
Okay.
Wow.
I can hear a little bit of Swahili. Actually, the Swahili.
I'm trying. Yeah.
Your song, the way you sang here.
I told I told you.
So
I told you you have to learn how to speak in Swahili.
Yeah, I have a teacher now. I'm getting Yeah, a Swahili teacher.
Swahili teacher?
Yeah, I'm getting there.
Okay.
It's really difficult because I live partly in another country where they don't speak Swahili. So when you're just working or at home or wherever you are, they speak Dutch. So at that point, you are not like, when I'm in Tanzania, I constantly hear Swahili. So I'm picking, yes, I'm picking up a lot of things.
Most of the time.
I can ask everything. Like as soon as I hear a word that I hear often, I'm like, what is that? So that I pick it up in here. But as soon as I go back to Holland, it's just gone. Now I live with my dad. So we decided like, okay, we have to start talking Swahili now.
Okay.
And I have a Swahili teacher in Holland, and I also have a Swahili teacher in Tanzania.
In Tanzania.
So I'm getting there, but it's difficult.
Okay.
It's a difficult language.
Okay, who came up with an idea of the song? What you sang here?
Oh, who came up with that?
Yeah.
Dully, because I cannot write Swahili.
I mean, like, you can come up with an idea, like, hey, Dully, I want to sing something which is about this and that.
No. Ilikuwa idea yangu.
So, Dully, you have everything, man.
Yeah.
So, I'm so surprised, man. You can sing Swahili.
Yes.
Where there's some people here in Tanzania, they can't even speak, they can't even sing the way you do it.
No, as long as I have the lyrics.
True.
You can do it.
As long as I have lyrics, I can just practice it.
Okay.
And because it's not a strange language for me. I hear it since I was a baby.
Okay.
Like my dad, he speaks Swahili. My family speaks Swahili. So it's not a strange lyric, strange language for me. It's only that I cannot, I understand some things, But I cannot speak it like that.
Okay.
But when I have lyrics, I can sing it.
You can sing.
I have to practice, but I can sing it. Sometimes people are like, no, you do not pronounce that like that. You pronounce it like that. But that's why I have my managers and my family. They help me.
Your teacher too.
Yeah, they teach me to how to pronounce things.
Okay.
And yeah, that's how I sing Swahili.
Okay. The good thing is, here in Tanzania, we appreciate when we find a person is very, very interested to learn our language.
Yeah.
Actually, me now, I'm very interested into your music because I would like to hear what you will sing in your music using the language, which is my origin, right?
Mm-hmm.
So do you think, like, in terms of taking your music international, do you think like there is a point you will decide to sing in English or whatever, or Dutch or English, so that you can go international, or you don't believe in language?
I actually never sing in Dutch.
Naomba nijibu.
Okay.
Tayari ana album yake pale ambayo ameimba, ana album kabisa ambayo ameimba Kiingereza na anataka kuipeleka international.
An album? Man. Man.
I will always do parts in English because I like to write parts of my music myself, and I write in English.
So we Okay. Okay.
But I also like to do parts in Swahili, so I just combine it in songs so that people know where I'm from.
Okay.
So yeah, I don't know. It's like representing Tanzania, and at the same time it's international because parts are also English. So I just try to combine it together.
Okay. Okay. You already got an album.
I am working on it.
You're working on it.
Yes, it's almost done.
So how many the percent? Just give me the percent of languages you use there. Maybe I can find Dutch there too.
No. No.
No Dutch.
No.
So in Holland, what do they speak English?
They speak, no, they speak actually Dutch.
Only English. Dutch.
I am just not a Dutch singer.
Oh.
I always sang since I was a child. I sing English.
English.
Yeah, and Swahili then.
Also so. Now in Swahili.
Yeah.
Man, so you have an album. Who came up an idea like, yes, you have to do an album? And the reason why you thought about an album, which you do you have the song, any song outside?
No, not yet.
So I wonder why already you're working on an album, why you don't have the song which is out.
But you can better be prepared, right?
Maybe.
You know.
So okay, you're getting prepared.
Yeah, I'm prepared. Like I drop one thing and I won't be quiet for long because I'm dropping another thing. It's just preparing yourself.
Oh, okay. You prepare yourself, but also you prepare something for you. He's a producer of the album.
Yeah. Yeah.
Dully, ulishiriki kwa asilimia ngapi kwamba afanye album hata kama hajaachia ngoma nje?
Unajua uzuri hawa watu ambao wametoka ughaibuni, Mungu aliwasaidia kidogo, vichwa vyao vinakuwa vizuri.
They are bright.
Kwa hiyo mara nyingi anapokuja huku, mi mara nyingi huwaga siingizi kitu kwa sababu yeye mwenyewe ana madini yake mengi sana katika kichwa chake.
Okay.
Anaamua na maamuzi yake na yote huwa na yakubali. Sawa eh? Na accept, yani vile akiamua nasema ni sawa. Ni sawa kwa sababu hajawahi kuamua kitu nikakishuku.
Alafu ukakishuku. So alifanya maamuzi ya kwamba let me do an album.
Anatoa album kwa sababu album yake yeye hauzii hapa Tanzania.
Okay.
Album yake anaenda tayari Mungu akipenda kesho kutwa kutakuwa na mgeni hapa. Anatokea huko Holland kwa ajili ya yeye ni kwa ajili ya yani huyo kwa ajili ya kuandika nyimbo zake, si ndio? Kwa ajili ya kuandika nyimbo zake na pia yule anaitwa nani?
Yeah, she said, she is saying like there's somebody who is coming from Holland, so that he will do something in your music.
Yes. Yeah. Yeah.
Which is that?
What's her name?
Oh. Oh, my PR. You mean?
Yeah.
Oh,
Oh, is a PR guy.
Yeah, PR.
The PR agent.
Ni PR.
No, tomorrow. Yeah, tomorrow.
Sio wa kuandika, ni
Oh.
Yeah.
PR wa
Tomorrow PR agent is coming.
Okay. Kwa kupeleka mziki sehemu ambayo
Yeah.
kupeleka mziki wake.
mnataka ufike. Okay. So one of the biggest platform you're planning to use, I'm sure, is iTunes.
Yeah.
Because most of the time, international thing, you can find them there.
Sure. Yeah, iTunes, Spotify, you have all of them.
Okay. So here in Tanzania, we have Wasafi.com. We have in blah blah. We have platforms here in Tanzania.
Yeah.
Do you think about you putting your music in those stores?
My single, as in singles, just not, I don't know about the album yet. Singles, I will.
You will?
Yeah, just not the album itself, but maybe like just when I drop a song, just a song, I can do that, yeah.
Okay. Okay. So I'm sure in album you did a collab with Prince Dully Sykes, am I right?
Obviously. Yes.
Na sio mimi tu peke yangu.
Okay.
Dogo Janja,
Oh, it's in album, eh?
Yeah, Dogo Janja, Shilole, nataka nimstue pia.
Okay.
Kuna baadhi ya watu nataka nifanye nao.
Ambavyo najua Shilole of course. Dakika mbili nyingi mtafanya kitu.
It's like an album.
Na sio tu hivyo, kwa sababu pia Shilole ni ataweka tofauti kati ya huyu na Shilole. Unajua kutapatikana kitu fulani tofauti, watu watashangaa.
So Dully, ni sawa nikisema kuna ataleta Utanzania wake, alafu dada ataleta uzungu wake.
Huyu ataleta uzungu wake. Kwa sababu mimi napenda Shilole Mtundu.
Alafu mwisho wa siku Okay.
Na huyu kwenye kazi pia tutakuonyesha video yetu ambayo tunataka kuirelease.
Tayari mko na video.
Ipo tayari, ehe, na nafikiri wiki hii inayofuata ndo tunaanza kushughulikia kuachia hii kazi.
Okay. Let me get back to you. What do you like about Tanzania? Apart from like we have like Bongo Flava music, it sounds really nice to you. Something else.
What do I wow, that's a lot of things. Tanzania's home, so I like the weather.
First of all.
I like the weather because in Holland it's cold. So I really like the sun and everything. I love the food. I love the people in here. They are just so nice and warming and just you're always welcome wherever you go. They always try to help you, even if you don't speak Swahili. They will always try to help you. I love almost everything about this country.
Don't you think it's just because of that the mentality of like them people, if they come outside of their place, you think about treating them really nice.
Yeah.
Don't you think it's that way? It's not like they love you or something else.
I don't know. That
But you see they appreciate of you being around.
Yeah.
Like you're welcome, we welcome back. You feel like you have come back.
Yeah, but it's also like when you're just walking in the street, they will always greet you, no matter they don't even know you.
Oh, yeah.
Yeah, it's just they greet you, habari sister, like that. And I don't know, I just like that.
Okay.
I like the kindness in this.
So when they greet you like habari sister, what do you answer them?
Nzuri sana, asante.
Oh, you already know.
Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu, ukiacha Watanzania waoga kwa watu kama hawa. Unajua Watanzania ni waoga, eh? Kwa watu kama hawa. Pia Watanzania huyu ana moyo wa kumfanya mtu akamsalimia, akamlaki, sijui nisemeje Kiswahili, yani
Okay. She's humble in short. You're real humble.
She's humble. Mnyenyekaji, mnyenyekeaji.
Okay. Wewe ni mnyenyekevu. In short, when you say like you're humble, like wewe ni mnyenyekevu.
She's humble. Martha, I told you you have to learn how to speak your language.
Yeah, as I said, I'm working on it.
But you told me like you hear a little bit.
I understand parts.
Oh, part of
Like, you know, when people, but that's the thing with Swahili, people speak fast. And that's, yeah, they speak fast.
Oh, we speak fast. Okay.
And that's when it becomes really difficult for me.
Okay, let me let you know one thing. You speak fast.
Yeah.
When you speak English, you speak fast.
Yeah, but that's for me because it's for me it's easy to speak English. As for you guys, it's easy to speak Swahili.
Okay.
So, and in Dutch, I speak easy Dutch, so I speak fast. But to understand it, like I understand like words and sometimes parts of lines.
Okay.
Yes. So if it's really fast and people are really cutting off some words every now and then, that's when it becomes difficult.
Okay. Okay. So make sure you pronounce them well because it's very easy for us to understand you when you pronounce the word well.
Yeah.
Also, we have to be very proud of our language because now you're in.
You should. This is a beautiful language.
And when are you planning like to release an album?
I don't have a date yet for the album, but I am releasing soon.
You don't have a date. But not next year.
No, I am releasing like something soon.
Or soon.
Yeah.
So let us talk about it.
Like
Yani samahani, mimi kwenye mpaka mwezi huu mwezi wa gani?
Huu mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Mpaka mwezi wa saba mwishoni atakuwa na albamu yake tayari.
Okay. Okay. Yeah, album itakuwa imekuwa tayari and I want to know after you have an album in your hand, will you go like in your country to do you whatever you want to do, like promotion or something?
Sure.
Then after you're done with the place there, you'll be right back in your country, also start pushing what you have.
Sure.
Is that way?
It's like with this album, it's also because there are featurings with Tanzanian artists. I try to, you know, also in my country, but not only Holland, just everywhere. I try to, you know, get those Tanzanian artists, also get them known, like In other countries.
Okay.
Because they are really good, and I think that a lot of people should hear their music. So why not?
Okay. Your parents, are they supportive? They support you?
Yeah, very, very.
Big time.
Yeah, very. They always have my back. Like whenever I need anything, or they always have my back. Yeah.
Okay. So let me know if one day you will decide like now I don't need to be nice anymore. Let me do my music because I can see music is I can make more money from music.
Yeah.
So I have to be a musician, an official musician. I don't need to do anything else.
That would be really good, and I wish, I hope, but I will always be like a nurse, as in I love helping people.
Okay.
So maybe I would do it like, I don't know how, maybe something with charity or I don't know. I love helping people and making people feel better. So, and that's what you do when you're a nurse. So I would love to have as my job just my music.
Okay.
I would love that. And I hope so that one day, I pray to God that one day that happens. But in my heart, I will always be a nurse, and I will also always want to help people. So maybe something with charity or I don't know, but Yeah, just something.
Charity. I'm waiting for that.
I hope.
I'm waiting for that.
Yeah, I hope I can do it one day.
Because I already Done it so far to you. You can get already do it now. He can help you.
Yeah.
So just do it for to others.
Yeah.
It will sound very, very nice.
Exactly.
Dully Sykes.
Ndio.
Tunaomba kisitokee kitu chochote apotee.
Mimi huwa siwezagi kupoteza watu, na ndio maana mmewaona wengi kupitia kwangu hawakupotea, na walipoanza kwangu wamefika mbali. Kwa hiyo
Sasa Dully, kuna watu wengi huko nje wanatamani kuwa Dully lakini hawajui vigezo vya mtu kuwa kama Dully ni vitu gani.
Ndio.
Tufanye kama inspiration fulani kwamba sikiliza, mimi ni mtu wa aina fulani na mimi napenda kufanya 1 2 3 4 5, ndio maana mnamuona Dully. Ukitamani kuwa
Martha kila siku anasema yeye anatamani kuwa Dully.
Mimi mwenyewe natamani kuwa Dully. Mimi mwenyewe. So me and Martha, we wish like we can be like Dully Sykes. Just let us know what can we do. Tufanye nini ndo tuje kuwa kama wewe.
Okay. Ukiwa na upendo, ukimjua mtu, unajua sikia katika maisha ukitambua kwamba huyu ana furaha, huyu amechukia, utapatana na kila mtu. Mtu mwingine unaweza ukamjia kwa furaha lakini ukaonyesha kabisa amekasirika. Ila ukimjua, ukiwa unajua huyu ana furaha, huyu amekasirika, unaweza kuwa na kila mtu karibu. Na unaweza kuwa na furaha na unaweza kuwa ukawa na upendo na kila mtu, kwa sababu kila mtu anaweza kukupenda. Lakini mtu mwingine anaweza akamvamia tu mtu akiwa na hasira, akamchokoza au akamwambia kitu kibaya, wakawa maadui.
So Dully, unaamini kwamba kujifunza roho nzuri mtu anajifunza ama ni kitu mtu anazaliwa nacho?
Roho nzuri unaweza kuzaliwa nayo, lakini pia roho nzuri ni kujifunza. Kwani roho nzuri au mbaya ni hulka.
Oh, okay, basi. Mchezo mdogo baba. Utakuja kupata wakina Dully wengi huko, watu wanatoa misaada.
Okay. Kwa hiyo hiyo ni hulka tu.
Okay.
Kama vile niseme samani, niseme umalaya. Umalaya si tabia. Umalaya ni hulka. Sawa. Kuna umalaya ni tabia. No, umalaya ni hulka, umalaya sio tabia. Kwa sababu umalaya ni mbaya na unajulisha. Mwanzo wa umalaya ndio mwanzo wa ugonjwa. Mwanzo wa umalaya ndio mwanzo wa kugombanisha au kugombana. Mwanzo wa umalaya ndio mwanzo wa umaskini. Kwa hiyo umalaya ni hulka. Sawa. Ni hulka ya mtu ambayo pia anaweza kuanza nayo utotoni ama akaipata, ni kama ugonjwa tu. Unaweza kuwa nao ugonjwa wa kuzaliwa nao, na pia ugonjwa ule ule wa kuzaliwa nao unaweza kupata ukubwani kwa mtu mwingine. Kama kisukari, kuna kisukari cha kuzaliwa nacho na kuna kisukari cha kupata tu, mtu amepata tu kisukari.
Okay.
Kwa hiyo roho mbaya au umalaya ni hulka ya mtu mwenyewe.
Okay. So kuna technique ambazo zinatumika Bongo. Unakuta mtu ambaye tayari ashajitengenezea heshima yake.
Sababu wewe ulijitengenezea bongo, sio hawakupi heshima mbongo kama hujamtengenezea kitu.
Yeah.
Ulijitengenezea heshima na ukaaminika kwa kiasi kikubwa kwa jinsi ambavyo tunakufahamu kama Mkongo.
Ndio.
Kuna watu wanatumia technique kwamba labda ili atuletee msanii kama Martha, anataka afanye ngoma alafu amshirikishe Martha. Ngoma ni ya Dully, amemshirikisha Martha ili sisi tuje kumuuliza Dully, Martha ni nani? Mlifanya vipi kazi? Wewe hujaja kwa namna hii ambayo nafikiri ingekuwa rahisi zaidi. Kwa nini?
Mimi nimekuja si kumshirikisha Martha. Nimemtengenezea Martha kuinuka kama yeye Martha amenishirikisha mimi.
Yes.
Nimempa heshima Martha ya kusema amenipata mimi kunishirikisha kwenye ngoma yake. Ili watu waulize yule Martha ni nani alimshirikisha Dully.
Aliweza. Okay. So Martha ndiye ajibu hilo swali sasa. Akishaulizwa kwamba hey, wewe Martha uliwezaje?
Uliwezaje kumshirikisha? No, sasa watu pia watajiuliza iliwezaje yule huyu ni nani? Mimi nataka watu waanze kumfuatilia huyu. Sitaki watu waanze kunifuatilia mimi.
Okay.
Kusema kwamba Dully amemshirikisha Martha. Basi okay, Dully alifanya vigezo gani akaenda Uholanzi au kafuataje nani kumshirikisha yule msichana wa Uholanzi?
Poland.
Lakini nataka kusema huyu msichana wa Uholanzi ni nani Search, tumwangalie.
Ni nani aliyeweza?
Ilikuwaje akamshirikisha Dully? Ndio hicho kitu mimi nakitaka.
Okay. Yaani ni bahati kubwa sana ishi mimi ndo ningekuwa niko Uholanzi alafu nimeshirikishwa na Dully. Dully kanishiriki, yani Dully amefanya kazi na mimi, watu wameweza kunifuatilia. Kiukweli kabisa kwa jinsi ambavyo kwa kile ambacho nakifanya hapa, kuanzia kwenye kuandika. Kuna watu babu nani shingapi nikuandikie? Kuna watu. Mimi nimetengeneza reputation na umaarufu, wewe ulikuwa wapi pia natengeneza? Leta hela tufanye biashara. Haujafikiria kufanya kitu kama hicho Dully. Wewe unapatia pesa wapi? Kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo tulitegemea Dully atengeneze pesa navyo.
Okay, sawa, ni swali zuri. Mwanzo kabisa alivyokuja Martha, nilikuja naye kama alikuja kama mteja.
Oh, studio.
Martha alikuja kama mteja.
Okay.
Alikuja mara mbili kama mteja, lakini Martha sasa hivi namchukulia kama
mwanafamilia,
familia yangu, sister, ni mtu ambaye nafanya naye nyumba, nafanya naye kazi kama ndugu. Kwa hiyo vyote vingewezekana hata sasa hivi, lakini kwa sababu nimeona kitu kwa Martha, siwezi kuangalia pesa mbele wakati najua kuna kitu kinaweza kunisaidia mbele yake zaidi.
Kisija kupotea kwa sababu amekosa pesa.
Kabisa.
Okay.
Ndio.
So Martha, let me get back to you. What do you think about giving back to Dully? Apart from you said like you wish to help others. So do you think that will make Dully Sykes happy?
What do you mean?
I mean, like, I'm doing this because of what Dully did to me.
But she always make me happy.
Oh, I'm saying you wish like, let me do this, let me give back to society because Dully helped me that time.
Even if Dully did not help me, I would love to help society.
You will do it. Oh, okay.
Yes, of course.
So
If it makes Dully happy, then I am happy to do it as well. But also, yeah, I love to give back anyway.
Oh, anyway.
So, yeah.
Thank you so much, and I would like you to let them know where they can get the information about your music, where they can follow you, where you guys can keep in touch.
Hi. Yes, they can just find me on my name on Instagram. It's Martha Joseph Official. Facebook, Martha Joseph. Twitter, Martha Joseph.
Number. Can you give them the number?
No.
Give them your number. I'm sure people, they're waiting for that.
Yeah.
They want you to give the number, but this is not official.
No.
You just go there and talk to him.
Yeah, just
Whatever you guys will discuss, it's upon you guys. Thank you so much for your show.
D-Mic, Naomba pia ungemwambia aitambulishe video yake kwa sababu tutakukabidhi.
Yes. Oh, by the way, just let us know what's going on. You have the video. Soon it will be out.
Yes.
So on Saturday.
Jumamosi rasmi tunataka tuanze itoke.
Next week. Yeah.
Next week. Okay, talk to us.
Kwa hiyo
Who shoot the video?
Galvani.
Ivan.
Halfani.
Alfani.
Yeah, Halfani.
Halfani. Director Alfani.
Yeah.
Who did the production? Dully Sykes. The singer himself, the singer herself, you.
Dully
And the Maadhi ya Kovi, maadhi ya huo wimbo.
Bongo Flava mimi ndo nimefanya naye pia.
Bongo Flava music.
Yes.
So we can't wait for that.
Good. It's good.
We can't wait for that.
It's good.
Ya, amekuja kwenye nyumba ya Bongo Flava mwenyewe. Kwa hiyo amefanyiwa Bongo Flava original kabisa.
Original Bongo Flava.
Yes, and it's
You happy for it? You are very happy for it.
Yes, it's such a good song.
Imeshutiwa Bongo?
Yeah.
Okay.
Tumeshoot hapa.
Maybe siku hizi mama mchelewe bana kupanda vipipa bana.
Kitu kizuri hata ukienda. Kuna wangapi wameenda, nilikwambia siku ile, kuna wangapi wameenda nje kufanya video zao na video zao hazijafanya kitu.
Okay.
Kwenda kule, so unajua watu wengi wanamuiga fulani kwa sababu anafanya kitu fulani kwenda nje na wengine wanamfuata. Kina Davido hao hapo, mbona wanashoot mavideo yao mengine pale pale kwao na video zinafanya vizuri.
Nigeria, yes. Lakini unajua Nigeria ni moja ya nchi ambazo zinatajwa kufanya video nzuri ndani ya nchi yao.
Nigeria.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanafanya pale pale ndani.
Tutafaa sisi tutengeneze mazingira pia kufanya kitu kama hicho hapo.
Lazima location nzuri zipo kibao.
Okay.
Tatizo sisi ndio maana nakwambiaje tuna uoga wa nje. Sisi tuna utumwa bado wa Tanzania. Tunaona kitu cha nje hata kama mbwa, ukichukua mbwa wa nje ukimleta hapa
Okay. Ataishi kizungu.
Watamtreat tu kama sio mbwa wengine. Wakati ni mbwa tu yule.
Okay. Martha, thank you so much for your time. And I think you have to talk to your fan.
Thank you so much for having me.
You have to talk to your fans because right now they can't wait to hear you sing in Swahili. They can't wait to see you in the video.
Yes, it's coming.
They can see you moving with the Dully Sykes because they suspect something. Although I'm not suspecting, but I think they suspect.
It is. It's good.
So make it clear.
Yes.
Nothing going on.
Jamaa Mike huyu.
Thank you so much. Welcome back.
Thank you so much.
Anytime you have anything else, just come and share with us. Prince Dully Sykes, tunashukuru sana kwa mkono wako.
Thank you.
Pamoja sana.
Bana, kama kawa mimi nimeshukuru baba.